Mchezo wa Yanga Africans dhidi ya Medeama umemalizika. Yanga anatoa sare ya pili ugenini. Mechi tatu za kwanza, moja anapoteza dhidi ya Belouizdad kwa mabao 3-0. Mchezo wa pili anatoa sare ya 1-1 dhidi ya Al Ahly katika dimba la Mkapa. Leo ni mechi ya tatu, Yanga Africans anatoa sare kwa mara nyingine. LAUZINHO, ukiangalia Yanga Africans unaipa nafasi gani ya kuvuka katika kwenda katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika?
Kwanza draw ya leo imenipa raha sana na uhakika kwanza mtani wetu hawezi kupita katika lile kundi. Kwanza kwa kuangalia ile timu yake jinsi inavyocheza, hakuna timu ambayo atakayoweza kusema kuchukua. Yaani kapata alama nyingi goli, kapata alama 5, yani kapata sana alama 5. Lakini sina uhakika kwamba mtani anaweza akapita katika kundi lile, kwa sababu kundi ukiangalia kundi lina vigogo, kundi konki, kundi nzuri. Kwa hiyo ukiangalia pale Yanga hawezi kupita katika kundi lile kabisa.
Kwa nini iweze kupita?
Hawezi kupita, ana timu gani ya kushindana na Al Ahly, ana timu gani ya kushindana na Belouizdad? Yule Medeama ambayo nini underdog mwenzake ndio angetakiwa apite, lakini kashindwa kupita. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia hata mpira sawa, wamecheza mpira wao na nini na nini, lakini sasa hivi hakuna mpira tachi tachi. Sasa hivi ni mpira wa mbinu. Kwa hiyo watu wanapiga mpira wa mbinu ili wafanyaje waweze kupita katika makundi. Kwa hiyo ukiangalia kwa nafasi ya Yanga sioni kama wanaweza kupita katika kundi lile, kwa sababu wanaume huko washacharukwa, wengine wamedraw huko na wakiangalia wanataka pointi. Kweli bana, Yanga hawezi kupita pale.
Lakini bado kuna michezo mitatu bado. Ana mechi mbili nyumbani, ugenini, lakini ana mchezo wa mwisho wa kumalizia dhidi ya Al Ahly. Huoni akikusanya hizo alama 9 katika michezo mitatu, huoni atakuwa na pointi 11. Huoni ana nafasi ya kuvuka akiwa na alama 11, kwa sababu anakuambia mchezo wa mpira sio mchezo wa kuukatia tamaa.
Hizo alama 9 kwenye makaratasi kama unavyozitaja tu alama 9, na yeye mwenyewe alitaja kwamba akienda Medeama nitakusanya alama ngapi? Nitakusanya alama ngapi? Alama 3. Na Medeama naye pia sio mnyonge mnyonge. Medeama ni timu nzuri na Medeama pia ni underdog mwenzake huyo Yanga. Kwa hiyo sasa Medeama hatutaka unyonge, na ukiangalia yule ambaye alimpiga goli 3 Yanga, yeye amemfunga. Kwa hiyo kina namna moja au nyingine ana nafasi. Kama hivi ulivyoona katika kundi amekaa nafasi ya 4, na imani mpaka kundi likiisha yeye hiyo ndio itakuwa nafasi yake, kwa sababu malengo yake si makundi. Ameshafaulu, kama tunampongeza tu kwamba ni yake kuingia makundi ndio ambition yake. Sisi tunampongeza Yanga kwa kuingia makundi.
Unadhani kitu gani ambacho kimeifedisha sana Yanga katika mchezo wa leo? Kwa sababu tumeona Medeama wengi walikuwa wanawapa nafasi ya mwisho kwenye kundi, lakini tumeona wamedhihirisha na wao wana ubora. Wamemfunga Belouizdad pale na leo wametoa sare na Yanga. Wengi walizani Yanga pengine angeenda kushinda kutokana na quality yao ambayo wanao wachezaji wao, lakini pia vile ambavyo walifanya katika michuano ya kimataifa msimu uliomalizika. Nazungumzia msimu wa 2022-23. Nadhani kitu gani kimeifarisha Yanga katika mchezo huu?
Kuifelisha Yanga sio mchezo huu mmoja tu, nikizungumzia hata michezo mingine. Yanga alikuwa akijiamini sana na anaingia mifumo yake ambayo anayoitumia ligi kuu. Unajua Gamondi anakosea kitu kimoja. Anakosea kwamba yeye akiingia na mifumo yake, anaingia na mifumo kwamba anapossess mpira, anatumia wale mabeki nini full back zao na wale mawinga, unakuta watu karibia 7 wanapanda mbele alafu wanaacha mabeki watatu. Sasa hivi mpira ule haupo. Unatakiwa kushambulia, kuna muda unakuja una defense, unakaba, unaziba mianya ya kupitisha pasi. Ndio maana unakuta goli lile goli walifungwa leo la kutokea ile sababu ya penalty ni goli ambayo kama walioadhibiwa na nini wale Belouizdad. Ilipigwa counter attack, Dickson Job vile vile. Jamaa alimchekecha akaingia vile vile akapiga vi akafunga. Na leo yule jamaa alikuwa anataka kifanye kitendo kile kile. Sema tu Dickson Job alimwahi akamvuta, ikatokea ile penalty. Kwa hiyo kwa namna ile, kwa philosophy ile ya mpira hawezi kufika mbali. Mpira unatakiwa ucheze mpira wa mbinu, piga counter attack, fanya hivi, shambulia, pata goli, linda goli lako, umeona? Kwa hiyo ukiingia yaani ukitanuka. Sasa unaona ule mchezo alicheza leo. Kama anacheza na Al Ahly kule kwao akitanuka vile, msije mkashangaa akachukua mkono wa nyani.
LAUZINHO.
Yaani msije mkashangaa Yanga akachukua mkono wa nyani, na mkono wa nyani na akikaa vibaya.
Yanga hii ambayo wengi wanaamini ni Yanga bora ipigwe 5 na Al Ahly.
Hii ya Gamondi, Simba alichukua mkono, Simba ile ile nzuri, lakini Yanga hii nzuri atachukua mkono wa nyani tena, sipoangalia pesa za kalata 7 au 8. Kwa hii kutanuka, kuachia, yani kucheza mpira. Watu kama Al Ahly wanajua kucheza na Simba kwa sababu gani? Simba anajua kucheza na Al Ahly kwa sababu ampi nafasi ya kutanua mianya. Anakaba mpira, lakini ikifika kuna muda wa kudefense anarudi anakaba kwa idadi ya namba kubwa. Lakini ukicheki Yanga hawarudi kwenye kukaba idadi ya namba kubwa. Ndio maana unakuta zikipiga counter attack wanawapa tabu mabeki wao, wanaweza kufungwa
Umekatia tamaa sana Yanga.
sana. Yaani sioni dalili yoyote kama wanaweza kupita katika kundi hili.
Kwa hiyo ukiangalia kundi vile ambavyo lipo, Al Ahly anaongoza akiwa na alama zake 5. Belouizdad kwa nafasi amelingana alama na Medeama, lakini yeye anaongoza kutokana na magoli mengi. Ukiangalia kwenye hilo kundi, Al Ahly, Belouizdad, Medeama na Yanga, unadhani Yanga atamaliza akiwa kwenye nafasi ya ngapi kwenye kundi hilo?
Mimi nakupa msimamo: Al Ahly namba 1, namba 2 Belouizdad, namba 3 Medeama, namba 4 Yanga. Mimi nakupa hesabu zangu.
Kwa Yanga unawatoa hata kwenye nafasi ya Medeama,
Kwenye nafasi ya tatu hawezi. Wewe angalia sasa hivi kundi limekaaje? Mechi za ngapi?
lakini si bado au Medeama, lakini si watakuja kwa Mkapa
Mkondo wa kwanza umepita huo, mechi tatu. Sawa, na mechi ngapi za kutoka nje Yanga? Yanga na mechi ngapi za kutoka nje?
moja.
Amebakisha moja na Al Ahly, mechi mbili za nyumbani. Sasa wewe kwa namna yako, kwa akili yako, Rais Belouizdad atakubali hapa, atakubali kufungwa na Yanga? Hawezi kukubali ile atunze ule mtaji, zile pointi alizozipoteza kwa Medeama.
Mbona alikubali kupoteza kwa Medeama?
Medeama ndio uone kwamba ile timu sio ndogo. Ndio maana hata leo Yanga ameshindwa kuchukua ushindi mbele ya Medeama, na Medeama yani akikaa vibaya Yanga anaweza akapoteza hata nini au akatafuta draw hapo kwake. Na akipata draw hapo kwake, Baba Jeni bye bye.
Ala Uzinyo.
Nakwambiaje? Simba Sports Club anafuzu kundi lake. Yanga atabaki namba 4 alafu atashindwa. Ajipange mwakani, ajifunze, kwa sababu ukishapata experience na imani mwakani akirudi anaweza kugombania gombania kufika kwenye watatu wa pili, anaweza akapita. Lakini kwa this time atusamee tu, yeye apate experience, akishapata experience baadaye atakuwa mzuri.
Hivi unataka kusema kwamba Yanga ile ya kombe la shirikisho mwaka jana walichokifanya na Yanga hii ya klabu bingwa barani Afrika, unataka kusema Yanga kama imebadilika ama shida nini unadhani? Sababu mwaka jana tumeona alichokuwa anafanya kwa kombe la shirikisho.
Tukiwaambia kwamba ile ni best losers, wao wenyewe msemaji wao mmoja alisema ile ni best losers, ni kombe la maluza. Loser ndo uone kwamba Yanga msimu uliopita alikuwa ni maluza, kwamba kiwango chao cha chini na wale wenzao ndipo wakafika fainali, lakini ingekuwa ni zile timu za kushibana. Na hapa ndo sasa unakuta wale majanti, yani katika lile jumba kubwa wenye kasri ndo unakuta majanti ndo haya. Yale majanti yalikuwa ndani ambao wanapika magimbi sijui manini ndo unakuta ni haya sasa. Wale ambao nje nje wanapika vibiriani ni nini ndo wanakutana na nini na pointi 2 sasa hivi wako chini hapo, bado wanatapatapa na wanatafuta pointi nyingine. Lakini ukikuta wale ambao wenye ambition, wenye malengo, timu ambazo zinazocheza kwa mipango ndo unakuta kwa juu. Kwa hiyo wale wenye experience, kwa bahati mbaya amekutana na kundi ambayo watu wana experience kutoka kwao, ni nafasi ya ngapi? Ni nafasi ya robo finali au finali. Kwa hiyo sasa kwake yeye lazima achukue ule ujuzi kidogo. Next time ataweza kujipanga vizuri, akakutana na vibonde atapita. Lakini sio hivyo kina Rivers United, Marumo Gallants, sijui nani hawa TP Mazembe wale wabovu. Huwezi kujisifu kwa timu ile. Hata Simba ingekuwepo pale, sio kufika finali, Simba ingechukua kabisa.
Unataka kusema kwamba Yanga imekuja kwenye michuano ya wakubwa tofauti ambavyo walikuwepo katika kombe la shirikisho.
Ndio huku sasa kama kutabiri kwake, nampiga mtu 5, nampiga mtu 2, sijui nampiga naeka mabango. Mabango huwezi kuwaweka huku, huku kwa wanaume utaweka, utakuwa na muda wa kuweka mabango. Muda utakuwa tu ujipange utapataje pointi 3. Lakini ukicheza kule best loser, wajua kabisa hapa mimi nitaweka bango nampiga mtu 3 4, kule wajua muda wote una furaha. Juzi walikuja na misuli, wengine walichoma, wengine wakang'oa viti huko kwa ajili ya nini? Hivyo hivyo kujiaminisha, nampiga mtu 5. So mipira kucheza na vibwengo, ile ni mpira yenyewe kwamba watu wanacheza protocol, wanacheza mpira kabisa unaonekana. Ndio maana unakuta watu wanashinda, wamefungwa goli, wametanguliwa wakarudisha, wenyewe waamini. Ndio wameenda kukutana kule, matokeo ndio yamekuwa hapo.
Msemaji wa Young Africans, kipindi ambavyo Yanga ilikuwa inapangwa katika hatua makundi, walivyoingia, alikuwa akisema kwamba Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza Tanzania kuweza kufanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, kipindi itakuwa timu ya kwanza kulileta kombe hilo hapa Tanzania, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na wengi mashabiki na wananchi pamoja na watu wa ndani wa Yanga waliamini huu utakuwa msimu wao bora kwelikweli wa kuweza kufanikisha ndoto hizo ambazo wanaziota ya kuleta kombe hilo kwa mara ya kwanza. Hivi ukiangalia kwa mwenendo huu unaiona Yanga kufanikiwa hicho?
Yale ni maneno yake tu ayaongea kwamba vikombe sijui labda kamaanisha kikombe labda cha kahawa, Pale Jangwani wale wazee wanaokuchokunywa, au kikombe cha Alkasusi pale maeneo ya Jangwani wale wazee wanapokunywa, labda kama kamaanisha hizo wanaweza kaleta au akavinunua vipya katika seti katika holi zao zile wanazotangaza matangazo. Lakini kama kikombe cha klabu bingwa ambacho wanaume Yanga nini Simba Sports Club takriban miaka 5 hakuweza kukigusa, si rahisi kama anavyohadisia tukajua labda ni kombe vya Maluza kutana na Rivers United Marumo Gallants. Lakini kwa wanaume vile sasa hapo ndo anaona sasa kwamba kweli hii ni nini? Hii ndo CAF Champions League. Mpaka sasa wanaume ana alama mbili tu. Tena alama mbili zenyewe za papatu papatu. Wava mchezo nini? Alama mbili za nini?
Unakosa Kushney.
Papatu papatu kikombe yeye mwenyewe yupo hapo. Nini ajiarishia hapo. Wewe fikiri yeye mwenyewe atetemeka pia, kamera pia zitaki. Akirudi hapo mtamtafuta, mtaona kama hapo atakaa. Ataanza kujisifu, oh tuna muda, sijui tunao nafasi, tutafanyaje? Hamna kitu cha nafasi, sijui mshapoteza, jipangeni mwakani mnaweza kupita. Lakini kwa sasa hivi no way out.
Unakosa.